Ni siku ya pili ya ziara hii ya kidawa kimataifa ya Sheikh Nuruddin Kishki, tukiwa hapa nchini Kenya katika kaunti ya Kilifi. Mapema alfajiri tukaianza safari kwa kujiandaa na safari hii tayari kuelekea katika visiwa vinavyopatikana huko Lamu Mashariki.
Mlinganiaji anatakiwa awe kama daktari. Daktari hutoa dozi kwa mgonjwa kadri ya ugonjwa ulivyo. Alhamdulillah, nimeshauliza mashekhi mbalimbali wa hapa nchini Kenya, hasa jijini Mombasa, ahwali za Waislamu, mazingira yako vipi, waqi iko vipi. Na alhamdulillah kwa picha nilizopewa na hata nyasia mbalimbali nilizohusiwa na mashekhi mbalimbali, ukienda pala fulani wakumbushe kuhusu kitu fulani. Natarajia muhadhara wangu wa kwanza kabisa pale Kizingitini kuzungumza mada itakayowajenga Waislamu wakawa wenye kupendana, wenye kushikamana na wasiwe kinyume chake wenye kuchukiana. Tutapita mapito hayo, wama tawfiqi illa billah, na namwomba Allah aniwafikishe na anisimamie katika hilo.
Matarajio yetu ni kwamba itakuwa na athari kubwa sana katika nafsi za walengwa, kwa sababu siku zote anapokuja mgeni akizungumzia jambo, hata akazungumza wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Nafikiri aya hii mashekhe wengi wanaizungumzia, lakini inapozungumziwa na mgeni watu wanaitizama kwa hisia nyingine. Kwa hivyo twamkaribisha shekhe, twamwambia ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, pamoja na ndugu zao. Hakika mimi sipendi kusema watu wa East Africa kwamba shekhe ni mgeni. Shekhe si mgeni, shekhe huku yuko kwenye ndugu, pamoja na ndugu zake, Waislamu wenzake, maduati wenzake, watu ambao wanashirikiana naye katika dawa. Na nyinyi mnaniona nakuwa mara nyingi ninakuwa nikiwa markazi ya Darul Hikma mara kwa mara, hata katika musabaka wa Ramadhani nilikuwapo pia.
Nikukumbushe ndugu yangu mtazamaji, ni safari ambayo ni mwendo wa takriban kilomita 240 kutoka hapa Kilifi hadi katika sehemu ambayo sisi tunakwenda, na magari mawili yakiwa yameongozana, mwenyeji wetu Sheikh Hassan akiongoza msafara huo, lakini gari la pili ni gari pia ambalo yumo ndani Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na wajumbe wake wengine, na safari ikiwa ndio inaanza kuelekea katika visiwa vya Lamu Mashariki kama ambavyo tumearifiwa na miongoni mwa wenyeji wa msafara huu Sheikh wetu Abu Hamza. Msafara wa kuzitafuta zaidi ya kilomita 240 ulianzia hapa kaunti ya Kilifi, msafara ambao ulipita miji mingi ukiwemo mji mashuhuri wa Malindi. Baada ya mwendo takribani saa 3, hatimaye tukafika katika mji wa Lamu, sehemu itwayo Makoe, na hapa ndipo mwisho wa magari, pikipiki, hivyo usafiri wetu ukaishia hapo. Alhamdulillah, tumefika salama majira haya, na unavyoshuhudia hapa, hizi ni gari, na hapa ndio mwisho wa magari yote yanaishia hapa, kisha mnahamisha vilivyokuwa kwenye gari mnavibeba, tunakwenda kuvuka maji, kwa maana sasa tunapoelekea huko ni visiwani zaidi. Japo ukweli haujifichi, lakini hulimi hupata tabu sana kuutafuta. Hapana shaka Sheikh Nuruddin Kishki amekuwa fahari ya wengi, kila waliopata bahati ya kumwona hawakusita ya kutoa ya moyoni mwao.
Napenda ustadhi wangu ile darasa Ramadhani nzima kupatia ile niko naye bamba tu bamba kwa zile darasa zake ananipatia inshallah pamoja inshallah. Sasa
Kwa ujumla umejisikiaje baada ya kumwona Sheikh? Hii ni mara yako ngapi kumuona?
kwa life alafu mwanzo mara kwanza kumuona sasa nimefurahi sana kumuona life to life.
Mokowe ni stage kubwa hapa, wa mara nyingi ni mbio mbio hapa, tukiingia magari kutafuta kazi tu hapa. Inshallah itaikana dawa, sababu hapa ni kitovu kikubwa, ni stage kubwa. Dawa hapa ikipatikana kama maustadhi wetu wakubwa wakubwa kama kina Nurdin akikutupa darsa hapa, inshallah umma pia utafaidika, sababu hapa nyingi ni generation wataka muongozo kwa wazee, kwa wakubwa zetu, maustadhi na mashehe.
Na kama walivyosema, eneo hili ni eneo la pilika na watu ni wengi na vile vile wanahitaji dawa. Basi inshallah wakati tunarudi, kama fursa itaruhusu, tutakutana tufanye dawa hata msikitini hapa tu dakika kadhaa inshallah. Tazungumza na wenyeji wangu kama fursa itaruhusu, Tafanya hivyo inshallah, na tutakuja siku nyingine rasmi inshallah.
Safari ya kwenye maji labda ndio ilikuwa ngumu inayohitaji ukhiari, utayari na ujasiri, kwani bahari siku zote haizoeleki. Tukiwa ndani ya maji, Sheikh Nuruddin Kishki ili kuifanya safari hii isiwe ya ukimya, akatupa faida juu ya yale yanayopatikana baharini.
Tunamwomba Allah atuepushe na shari za Iblis na watoto wake na vijana wake, tukiwa baharini, nchi kavu na popote pale tulipo. Maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahiha anasema, inna iblisa wadaa arshahu ala alma, hakika ya Iblis amejenga arshi yake, kitanda chake, tandiko lake juu ya maji. Riwaya katika ya Musnad al-Imamu Ahmad, amejenga arshi yake katika bahari, anatuma vijana wake kuja kupotosha watu nchi kavu. Allah atuepushe na shari zote za viumbe wote tunaowajua na tusiowajua. Tuseme amin.
Tuliendelea kuyakata mawimbi na kuvipita baadhi ya visiwa katika safari hii ya kuelekea kisiwani Pate kwa uwezo wa Allah, na hapa napo tukafika salama, huku wenyeji wetu tukiwakuta wa tayari wakiwa na tabasamu tele juu ya ugeni wetu. Tayari tumefika salama hapa Mtandawanda, tumeshuka tukiwa tunaelekea katika maeneo mbalimbali ya kisiwa hiki cha Pate. Kumbuka hichi ni kisiwa cha Pate, lakini tupate maelezo pia machache na kwa shekhe wetu Shekhe Abu Hamza aweze kutuambia na baada ya hapa kituo kinachofuata ni wapi. Sheikh Abu Hamza, tumeshuka hapa tayari, kituo kinachofuata baada ya hapa ni wapi?
Sisi inshallah sisi tutasimama stop over Siu kidogo kumsalimia mmoja katika mashekhe wetu Sheikh Dumila inshallah, Sheikh Muhammad Sheikh Dumila Siu. Baadaye tutaendelea na safari, lakini katika vijiji ambao tutapita Tundwa, tutapita Mbiabogi na Mbwajumwali, kisha ndio tutafika Kizingitini. Si masafa marefu sana inshallah taala.
Akhi hapa ni miongoni mwa wenyeji ambao wamempokea Sheikh Nuruddin Kishki na timu yake ambayo wamekuja nao katika siku hii leo. Akhi, tuambie kwa faida mtazamaji jina lako na wewe ni mkazi wa wapi?
Kwa majina kamili naitwa Muhad Shekue na ni mkazi wa Kizingitini na ni mwandalizi wa harakati hii. Nimefurahi sana kupata mgeni huu mashuhuri na ndio mwanzo wa kumkaribisha. Walai tunafurahi sana kifani.
Wananchi huko wanasemaje? Maana tayari taarifa wanazo kwamba leo Sheikh atafanya mahadhara. Mwitiko wao ukoje na wanasemaje katika hilo?
Wako tayari wananchi, wanangojea kwa hamu na ghamu, wanasubiria na wanangojea kwa hamu na ghamu.
Baada ya kushuka katika kisiwa hiki, tukaianza safari tena ya kutafuta mji wa Kizingitini, sehemu ambayo Sheikh Nuruddin Kishki alianza kufanya mhadhara wake wa kwanza katika ziara yake hii. Nini Kenya kuna watu wakarimu. Kama ungelipata bahati ya kufika katika visiwa hivi, basi ungaliamini robo tatu ya watu wakarimu wanatoka katika visiwa hivi. Kwani kabla ya kufika Kizingitini tulipita katika mji wa Siu, basi wenyeji hawa wakatukaribisha na madafu.
Kwa hakika ni furaha kubwa kwamba shekhe na nyinyi mlioko pamoja na yeye mumepita katika kijiji chetu kuelekea Kizingitini, na matarajio yetu inshallah ni kwamba na nyinyi baada ya kumaliza shughuli ya huko sehemu ya Kizingitini, na inshallah Jumapili mtakuweko hapa. Kwa hivi tumeanza kuwakaribisha kwa makaribisho haya ambayo kwamba ya haraka haraka madogo, au makaribisho ambayo kwamba ni machocho. Kuna madogo na machocho. Madogo ndio maana machocho na machocho ndio maana madogo. Kwa hivi tuwaambia karibuni, hii ndio Siu atakayo na si, hii haitwi Kisiu, yaitwa Siu atakao naye. Na Arabu atuambia tabassamu wa antum fi Siu. Furahikeni na mkiwa mko Siu. Na twasema tena kwa lugha ya Kiarabu, wa khidmatul dhuyufi sharafun lana, kuwatumikia wageni basi ni utukufu kwetu sisi. Na Waswahili wa kwetu hunena Waswahili wa kwetu, mgeni naye na mwenye mui apone.
Naomba urejee Sheikh kidogo hiyo. Irejee kidogo hiyo. Waswahili wanasemaje huku kwenu?
Waswahili wa kwetu hunena mgeni naye na mwenye muya apone. Wengine wasema mgeni naye na mwenye muya asone. Lakini ala kulli hal hukurubiana maana baina ya maneno hayo mawili.
Na kwetu huko sisi ni maarufu tunasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Kwa hiyo mtazamaji, kilichosemwa hapa kina maana hiyo. Ni msemo vile vile ni maarufu sana kwetu Tanzania.
Kwa hivi tuwakaribisha wakati wowote mchana na usiku. Licha kwamba ni kupita siku moja mbili, hata mkitaka kukaa miaka miwili hapa karibuni. Chochote kilichoko hapa mtakula, kunde mtakula, muhogo mtakula, uchachi mtakula. Unajua uchachi?
Hapana.
Uchachi ni sima. Kwa lugha ya siku hizi huitwa ugali. Kwa hiyo chochote kile ambacho kilichoko hapa mtakula.
Na twaomba inshallah hii dawa, kwa kuwa Sheikh Kishki amekuja kututembelea hapa Siu, ameanza kufungua hapa mlango, atafunga na hapa mlango kutokea, lakini isiwe nkufunga, nkupita tukisha tarudi inshallah. Na tumkaribisha wakati wowote Sheikh Kishki, na tumefurahi sana kwa kutupitia hapa. Ingawa katika hii barnamiji sisi hatukuwa included, nimpeleka ujumbe mapema tuandikishwe, lakini sijui kumetokea nini, sisi hatukupangiwa. Lakini sisi isipokuwa sisi amepita kwetu mwanzo, tumempokea na atakapotoka tutamshindikiza, na si kumshindikiza kumpeleka, tumpeleka Shela, aende Kilifi, aende Gariseni, na inshallah atakaporudi wakati mwingine tutakuwa na itisalat, tutawasiliana, atakuwa ni wetu, tutaanza kwetu kwa dawa na atakita hapa inshallah, twende Shanga, twende Pate, watu wengi wamtaka.
Kutoka katika mji wa Siu kuelekea katika mji wa Kizingitini si umbali mrefu sana. Hivyo baada ya muda mfupi tukafanikiwa kuingia katika mji huu wa Kizingitini. Mji wa Kizingitini unapatikana katika kisiwa cha Pate, kaunti ya Lamu Mashariki, na ndio mji mkubwa kuliko miji yote inayopatikana kisiwani Pate. Alhamdulillah, na hapa ndiyo Kizingitini. Mwisho wa makala yetu hii. Asante kwa wote ambao walikuwa sababu ya kufanikisha kwenda hewani kwa makala hii. Nyuma ya kamera alikuwa Omar Ng'anga, huku director wetu alikuwa ni Ramadhani Komaji. Mimi ni Abdullahi Mashi, asante. Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.